Bomambuzi ni miongoni mwa kata 21 iliyopo ndani ya manispaa ya Moshi. Kata hii ina takriban mitaa mitano, yaani Kilimani, Kanisani, Sokoni, Bomambuzi na Relini. Kata hii ilikuwa sehemu mojawapo ya kata zilizoguswa na mradi huu wa kukuza usawa, hasa wakijikita katika namna ya kuboresha na kuwa na mazingira salama kwa watoto hasa katika mashule, manyumbani na maeneo ya wazi dhidi ya swala zima la ukatili wa kingono. Lakini na kuzidi kutilia mkazo swala zima la majukumu ya malezi kwa wazazi na jamii kwa ujumla. Zifuatazo ni baadhi ya sauti za wanajamii wakiendelea kutuelezea namna mradi huu wa kukuza usawa kupitia elimu ya haki za binadamu ulivyoweza kuwa na mchango mkubwa katika kubadilisha mitazamo, fikra na hasa kuwa na utayari wa kuweza kutatua changamoto nzima za ukatili wa kingono ndani ya jamii yao.
Tumenufaika mno, tumekua kiakili, kifikra, tumepanuka, sio tu sisi viongozi, lakini pia hata wanajamii wa kata ya Bomambuzi ambao ndio ilikuwa ni sehemu yetu ya kujidai. Kwa kweli tumejidai sana sisi watu wa manispaa ya Moshi kwa kupitia mradi wa kukuza usawa, hasa katika mrengo mzima kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinapatikanika, kwa sababu Bomambuzi imekuwa ni kinara na imekuwa ni mfano katika hata wizara, hata TAMISEMI tumekuwa tukitumia kwa kujinadi sisi watu wa manispaa ya Moshi. Lakini hii yote ni nguvu ya TUSONGE, kwa sababu TUSONGE kwa kupitia huu mradi wao wa kukuza usawa tuliweza kuitambua Bomambuzi, tukawaibua ambao walikuwa ni miongoni mwa kata ambayo iliwezeshwa kuweza kutekeleza mradi wa MTAKUWA ambao ni mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kweli tulikuwa tuna katika manispaa yetu tuna kata 21, tuna mitaa 60, lakini tuliweza kuunda hizo kamati vizuri katika ngazi ya kata mpaka mitaa na wilaya. Lakini kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana kupata mafunzo, lakini kwa kupitia mradi wa TUSONGE tuliweza kupata, kata ya Bomambuzi iliweza kupata mafunzo na wakapata mafunzo watu wote katika ile kata na mitaa yake mitano. Na kwa kupitia huu mradi wa kukuza usawa, ile kamati ya MTAKUWA ilikuwa inafanya kazi vizuri, kwa sababu tumekuwa na cases nyingi haswa za ukatili wa kingono kwa wanawake na watoto, na matukio mengi ambayo yamekuwa yakiibuliwa na mengine yamefika hadi kwenda mahakamani yalitokea kata ya Bomambuzi. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wa jamii ile wamepata mafunzo na wakajitambua na wakaweza kutekeleza na kutumia nafasi zao. Lakini sio hivyo tu, hata wanapokuwa wanaona wanawake wananyanyasika kwa namna moja au nyingine, wamekuwa hodari na bila wasiwasi, wakiwa na ujasiri, kwa sababu wanajua wanachokifanya, wameweza kuibuka na kufikisha kesi hizo sehemu mbalimbali. Tumeona hadi kwenye vyombo vya habari, kesi zimefika dawati, zimetufikia ustawi wa jamii. Hii yote ni kwa sababu wamekuwa na mafunzo ambayo yameweza kufadhiliwa kwa kupitia mradi huu wa TUSONGE, na tunaamini kwamba mradi huu wa TUSONGE wa kufikia usawa kijinsia pamoja na haki za binadamu, wameacha legacy inaishi. Hata kama leo mradi ukiondoka, kata ya Bomambuzi si sawa na ilipokuwa mwanzo. Kwa kweli wameacha kitu ambacho kinatekelezeka na kinafanyia kazi na serikali hii hapa ya manispaa ya Moshi. Hata sasa hivi tukipata wageni wowote tuko kifua mbele, tukiamini tuna watu pale Bomambuzi na wanafanya vizuri na jamii iko salama na matukio yanaripotiwa. Sio tu kwamba eti wanafanya kwa sababu ya mradi ulikuwepo, no, wameelewa na wanaishi kile ambacho walifanyaje, walijifunza. Lakini sio hivyo tu, na sisi viongozi, hasa sisi ambao ni watekelezaji, kwa kupitia ile kamati nzima ya huu mradi tuliokuwa nayo ambayo ilikuwa imejumuisha watu wengi, sisi ustawi wa jamii tukiwepo dawati ya polisi, tumeongeza ule ushirikiano katika kufanya kazi. Zile jitihada zinaonekana tofauti na ile mwanzo, kwa sababu sio kwamba tulikuwa hatujui, tulikuwa tunajua, lakini tumeongezewa ujuzi zaidi. Tunaamini kwamba sisi tunajifunza kila siku, lakini kwa hiyo hata ile hari ya kufanya kazi imeongezeka. Tukikaa sasa hivi ukiwa na issue yoyote, unajua kwamba una kamati ya wafanya maamuzi pale Bomambuzi, nikimpigia diwani mara moja ni vitu vinaenda faster, nikiongea pale na mkuu wa dawati, yani tunafanya ile kazi imeongezeka ushirikiano, na kwa sababu kila mtu ameongeza Ameongeza ile uhodari wa kufanya kazi yake, kwa sababu tulipata mafunzo vizuri na tumekuwa part of engagement kuanzia tunapoanza mradi, tunavyochakata katika utekelezaji mpaka tunapoona matokeo. Ina maana hata ukifanya evaluation kuna pre na post, unaona kabisa kuna tofauti. Lakini sio hivyo tu, tumeona pia katika vikao vyetu au utendaji wetu wa kazi wa kila siku, tunaona hata kwa mfano sisi idara ya ustawi wa jamii tumekuwa hata katika kutenga kwetu bajeti, tunahakikisha zile bajeti zetu ziko gender eyes, zinaona kwamba hapa kuna usawa wa kijinsia, tumetambua makundi yote maalumu, kila mmoja anakuwa engaged kwenye pati ya nini, pati ya bajeti. Na pia tunaona hata wale viongozi wetu wengine ambao walikuwa pati ya mradi hata pale kwenye kata ya Bomambuzi wameibua vitu vingi. Kwa mfano wameibua hizi bylaws. Kwa mfano waliibua bylaws ile ambayo ilikuwa inahamasisha uhakikishaji wa chakula kuwepo mashuleni ili watoto katika jinsia zote waweze kustahimili na kuwepo nini mashuleni, lakini pia kuhakikisha vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia vinavyoripotiwa vinafanyiwa nini, vinafanyiwa kazi immediately. Ni moja ya bylaws ambayo ni nzuri na ipo katika hatua zinaendelea katika kuhakikisha kwamba inatekelezeka, lakini ilianzia Bomambuzi, imeibuliwa ni kwa sababu gani? Ni kwa kupitia huu mradi. Kwa hiyo tunashukuru mradi kwa sababu umetupa hari, umetuweka hodari, tuko tayari, tunafanya kazi na tunaamini matokeo bado yataendelea kuonekana huko mbeleni.
Shirika TUSONGE limejiunga na Bomambuzi kutoka mwaka 2019 mpaka sasa. Tumenufaika sana kupitia shirika la TUSONGE. Tumejifunza mambo mengi, na miongoni mwa mambo ambayo tumejifunza yametupa ujasiri ni pamoja na kuzuia vikatili vya kingono vya kijinsia kwa watoto wa kiume, watu wazima, hata watoto wa kike sana sana. Elimu hii imekuwa ikitolewa sehemu mbalimbali, kwenye mikutano ya mitaa, tumekuwa tukitoa elimu kwenye vikao vyetu vya WDC, vikao vya kamati ya maendeleo ya kata. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali katika vipindi mashuleni kwa kushirikiana na afisa ustawi wa kata. Elimu hii imejenga watu mbalimbali katika hali ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa masuala ya kingono. Tumekuwa tukitumia nyenzo mbalimbali za kuzuia ukatili wa kijinsia. Nyenzo mbalimbali hizo ni pamoja na maigizo mashuleni. Tumekuwa na vipindi vya Mtoto wa Afrika. Tumehamasisha uzuiaji wa ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na walimu, watoto. Hata kwenye mikutano yetu ya mitaa, mara nyingi tumekuwa tukiomba walimu, watoto walikuwa wanakuja wanatoa elimu. Kuna wimbo wao maarufu walikuwa wanawimba kwa kutumia vitendo. Kuna wimbo fulani walikuwa wanawimba don't touch hapa. Kile kitendo kilikuwa kinahamasisha watu kwenye mikutano kusikiliza zaidi, na walikuwa wanaamini kwamba kumbe kweli hawa watoto wetu wanafundishwa. Na tumekuwa tukiwafundisha watoto mara nyingi tunawaambia ikiwa kuna ukatili ndani ya familia, mtoe taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa, na tumewakaririsha viongozi wao kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu ya kata. Watoto wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara. Tumefanikiwa sana kuzuia vitendo vya ukatili. Mbali na watoto, watu wazima pia. Katika mazingira yetu yanayotuzunguka pale ofisini, ndipo makao makuu ya kata. Tunafanya mikutano yetu kupitia eneo lile la mtaa wa sokoni. Pale kuna soko. Maeneo ya pale yamezungukwa na watu mbalimbali. Kutoa kule elimu kumefungua watu mbalimbali. Kutokana na ushirikishwaji huu wa kutoa elimu ya kuzuia ukatili wa kijinsia, watu wamefunguka, wameenda mbali zaidi kwamba ukatili wa kijinsia sio kwa watoto tu, ni mpaka kwa watu wazima.
Tangia mradi ulipoanza tumeona kuna mabadiliko makubwa ambayo yamejitokeza katika jamii yetu. Uripotiji wa kesi au mashauri yanayohusiana na ukatili wa kijinsia hususan ukatili wa kingono kwa watoto, kina mama na watoto wa kiume na wa kike umeongezeka. Kwa hiyo matukio ya ukatili yanayoripotiwa yameongezeka, lakini zaidi ni kwamba wakazi wenyewe wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuwasilisha, sio yule aliyefanyiwa lile tukio peke yake, lakini hata wale wengine ambaye aliyeona tukio likifanyika wamekuwa na ujasiri wa kuwasilisha. Lakini kwangu mimi ni kwamba nimekuwa na mbinu nyingi Kushughulikia matatizo haya. Na kwa mfano, tumekuwa na utaratibu katika kituo cha afya Pasua cha kukutana na wale wanaokuja kuanza, wakina mama wanaokuja kuanza kliniki na wenza wao, na pale tunawapa elimu ya haki za binadamu kuwa kwenye shughuli wanazozifanya, pamoja na kuwa jinsi ni tofauti, lakini kwenye shughuli za kijinsia kuna kazi ambazo baba anaweza akafanya na akamsaidia mwenza wake katika kuhakikisha kuwa familia wanajenga familia ambayo iliyo bora. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata malalamiko mengi, wakina mama wanalalamika kuwa wanafanya kazi nyingi zaidi, wakina baba hawajali, hata inapelekea wengine wanawapiga hali ya kuwa wao ni wajawazito. Lakini baada ya elimu hii kuwepo na tayari tunaendelea kutoa elimu na tuna session mbalimbali za kutoa elimu, basi imesaidia kwa sasa hivi malalamiko yamepungua, wakina mama wachache na wengine wanakuja kutoa ushahidi kuwa tangia tulivyokuja tukazungumza, sasa hivi mwenza wangu ananijali, ananisaidia kazi za nyumbani. Kwa hiyo angalau kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyapata baada ya kupata hii elimu ya haki za binadamu ambayo imeletwa, ni mradi ambao umeletwa na shirika la TUSONGE. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa na ujasiri ninapokuwa nafanya kazi yangu kama afisa ustawi wa jamii, nafanya katika kituo cha afya Pasua, lakini sasa hivi ninapokuwa eneo lolote lile nje ya kituo cha afya Pasua, ninakuwa na ujasiri wa kukemea pale ambapo ninapoona kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu unakuwepo, na ukitegemewa kuwa tuna upungufu wa maafisa ustawi wa jamii, huwa nafanya kazi nje ya kituo cha afya Pasua, hususan kwenye eneo la mradi ambao ni kata ya Bomambuzi na kata za jirani, huwa wananitumia. Na kutokana na elimu niliyoipata imenipa ujasiri wa kutoona kuwa sistahili kufanya huko. Nimekuwa na ujasiri wa kuona kuwa ni jukumu langu mimi kuhakikisha kuwa nasaidia jamii yote inayozunguka kituo cha afya Pasua, kata ya Bomambuzi, kata za jirani, kata ya Pasua, kata ya Kaloleni na kata zingine ambazo ziko nje ya eneo la Bomambuzi. Kwa hiyo kwa hayo machache, nashukuru sana kwa mradi huu wa TUSONGE kwa sababu umetuletea ujasiri, umetuletea elimu na mabadiliko ya kweli. Sio fedha, mabadiliko ya kweli ni elimu ambao watu wanaipata ili waweze kubadilisha hali ya maisha yao, na kila mtu awe na utulivu na amani na uhuru wa kufanya kile jambo analoweza kulifanya bila kujali kuwa atabaguliwa kutokana na jinsia yake, au kwa kuwa yeye ni mwanamke kuna haki fulani ambazo atazikosa, au kwa kuwa yeye ni mlemavu. Basi tunashukuru sana kwa mradi huu wa elimu ya haki za binadamu ambao unatusaidia katika kuleta usawa wa jamii tunazozisimamia na tunazozihudumia. Asante.
Mimi nitoe shukrani kwanza kubwa kwa shirika hili la TUSONGE, kwa sababu kwanza nimeanza nalo toka mwanzo na mpaka sasa hivi tunafikia hapa tulipo. Niwapongeze kwamba walibuni kitu kizuri kuigusa kata yetu Moshi, wilaya ya Moshi mjini ina kata nyingi, lakini wakaiona kata ya Bomambuzi ni kata bora ya kuweza kufikishiwa ujumbe huu. Lakini pia nitoe shukurani kwa jinsi walivyonielimisha mimi binafsi. Niliingia nikiwa mtu wa kawaida tu, mwananchi wa kawaida, lakini kutokana na uelewa walionipa na ujasiri walionipa wa kuzungumza na makundi mbalimbali, niliweza kufanikiwa na kujitokeza kugombea nafasi ya udiwani na nikafanikiwa, na sasa ni diwani. Lakini lingine ni washukuru pia TUSONGE kwamba tunapokuwa na mikutano yetu ya kijamii, mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, mikutano ya vikoba, huwa tunawaita. Kwa hiyo tukiwaita tunashirikiana nao kutoa elimu, kwa hiyo watu wanakuwa wengi wanaelewa, uelewa wa pamoja. Lakini lingine ni pale ambapo tunayapata yale matukio ambayo yametokea. Mara nyingi tunakuwa hatuna uwezo, lakini wao wanatusaidia kutuwezesha angalau kumpeleka aliyeathirika, kumpeleka mshtakiwa na kuhakikisha anapata huduma iliyo sahihi.
Nashukuru huu mradi wa TUSONGE umenifundisha kujua haki za binadamu. Hapo mwanzo nilikuwa sijui haki za binadamu, kwa hiyo nimejifunza kuhusu usawa wa kijinsia, ambao pia mafunzo haya yamenisaidia kwenda kubadilisha katika ngazi ya familia yangu, ambapo kuna vitendo ambapo vilikuwa vinafanyika vilikuwa kama vinamkandamiza mwanamke. Kwa sasa hivi kitu ambacho kimenipa ujasiri kwanza ni kuanzia mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe kama mlemavu nilikuwa pia sijajua haki zangu. Kumbe mimi nina haki ya kushiriki mikutano, nina haki ya kutoa maamuzi, nina haki kama watu wengine.
Kipindi cha nyuma palikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa ni ukandamizaji ya ukatili, hususani kwenye upande wa ukatili wa kingono, kwa sababu baada ya mradi huu kuja tulifanya mdahalo ambapo watoto waligundua na kutoa visa mkasa, na ndipo tulipoamua kufanyia kazi ukatili wa kingono. Na kupitia mradi huu viliibuka vitendo vingi vya ukatili wa kingono ambapo watoto walikuwa wanafanyiwa aidha na wajomba au ndugu au jamaa wa karibu. Lakini kwa kupitia mradi huu tumeendelea kutoa elimu ambayo elimu hiyo imeendelea kusambaa, na sasa hivi kwa sehemu kubwa, kwa kiasi tunaona vile vitendo vya ukatili vinaendelea vikipungua. Ninaposema vimepungua ni kwa namna gani? Kwanza, jambo la kwanza, kipindi cha nyuma palikuwa mna utoaji wa taarifa. Sasa hivi watu wamekuwa wanatoa taarifa. Kwa hiyo taarifa zinatolewa za vitendo vya ukatili na zinafanyiwa kazi. Lakini kwa binafsi yangu mimi kama mimi, mradi huu umenipa ujasiri kwanza wa kusimama na kuthubutu kuongea kama mwanamke, kwa sababu kwanza nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya MTAKUWA, ambapo mradi huu baada ya kuingia kwenye kata yetu walitoa elimu kwenye kamati ya MTAKUWA, ambapo mimi pia ni mjumbe kwenye kamati hiyo. Kwa hiyo nimejengewa ujasiri, kwa hiyo nina uwezo wa kusimama mahali popote na kuongea na kukemea vitendo vya ukatili. Lakini pia lingine nimeweza kufahamika, kwa sababu sasa hivi kwa mfano kuna redio hii inaitwa Kilimanjaro Revival, mara nyingi inaitwa kwa ajili ya vipindi kwenye kile kipindi cha mwanamke na maono. Kwa hiyo ninapofika kwenye kile kipindi kuna mada nyingi tunazungumzia ikiwemo ukatili, malezi na mengine mengi. Lakini pia mradi huu umejengea uwezo, hata nikiamua kusema sasa hivi kuna nafasi yote ya uongozi, ninaamini naweza nikasimama na nikapita kwenye nafasi ya uongozi, kwa sababu nina ujasiri, si kwa wanawake tu, mpaka hata kwa wanaume.
Kupitia mradi huu nimejifunza mambo kadha wa kadha, ikiwemo mojawapo ni mradi huu wa umenijengea uwezo na ujasiri wa kusimama mbele ya wanafunzi wenzangu kuelezea kile ambacho nimejifunza na nimekipata kuhusu kutetea haki za wanawake na watoto, hasa katika unyanyasaji wa kingono. Katika shule yetu sisi huwa tuna klabu ya TAKUKURU ya kupambana na kuzuia rushwa. Pale huwa tunachanganyikana O level na A level. Sasa katika kugawana majukumu kunatokea kwamba wale A level ndio wanapokumba kipaumbele zaidi cha kuwa huru kujielezea kuliko wale O level. Sasa kuna siku nikachaguliwa na mwalimu mimi ndo nielezee kuhusu unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Nikasimama pale nikaelezea, nilikuwa ninaogopa lakini nikajengea ujasiri kwamba ninaweza. Nikasimama pale na nikaweza kuwaelezea watu na walipata elimu na walielimika. Kwa sasa hivi kutokana na elimu niliyoitoa naona kuna mabadiliko, maana kuna mjongeo chanya kwamba nao O level wanashirikishwa katika maamuzi pale shuleni. Kama klabu wanapeana dhamana siku ya klabu kule shuleni ni Alhamisi. Kwa hiyo kama Alhamisi hapa ataongoza A level, inayokuja anaongoza O level. Kwa hiyo ni mabadiliko niliyoyaona katika shule yetu baada ya kuelimisha.
Baada ya kupata hiyo elimu, nilirudi kwa walimu wenzangu tukapeleka mrejesho. Baada ya kupeleka mrejesho huo, walimu wote tukawa na uelewa wa pamoja kuhusiana na usawa wa haki za binadamu na tukapeleka kwa watoto wetu. Kutokana na elimu hii kuifikisha kwa watoto wetu, tukawawezesha watoto kutambua kwamba akifanyiwa vitendo gani vya vitendo ambavyo si sahihi, basi atoe taarifa na vitendo hivyo vitaonekana ni vitendo vya ukatili. Kama vile tukawawezesha kwamba hatakiwi kuguswa maeneo haya, kuguswa maeneo ya nyuma huku, kukisiwa, kushikwa sehemu ambazo si sahihi. Hivyo basi, baada ya wanafunzi kupata elimu hiyo na sisi walimu tulipopata hiyo elimu, Mimi kama mwakilishi wao tukaendelea na kufanya ubunifu kushirikiana na shirika kwamba watoto wawe huru waweze kutoa taarifa zao zile wanazojisikia kuhusiana na swala zima la ukatili unaoendelea aidha ndani ya shule au nje ya shule. Kwa kushirikiana na uongozi wa shule tukaweza kutengeneza masanduku ya kuonyesha hisia za huzuni au hisia za furaha ambazo ziko hapo nje ya kuta za shule zetu. Hivyo sanduku la hisia za furaha ilikuwa ni sanduku la kijani, hisia za huzuni ni sanduku la bluu. Hivyo masanduku yale mimi kama mlezi wa unasihi shuleni tunafungua kwa mwezi, kila mwisho wa mwezi tunafungua mara moja. Wanafunzi chochote kile anachofanyiwa labda ni nyumbani au shuleni, anaweka pale, haandiki jina. Baada ya hapo mimi nafungua na timu yangu na walimu wenzangu tunashirikiana kusoma yale maoni na tunafanyia kazi. Na pia tuliweza kuanzisha habari ya unasihi shuleni ambacho ni kipindi kipo kabisa kama vipindi vingine, kinaonekana kwenye ratiba kuu, ambacho kipindi hicho kinafundishwa siku ya Jumatatu kipindi cha 9 kuanzia saa 9 kamili mpaka 9:30, ambapo kila mwalimu anakwenda kwenye darasa lake, wanazungumzia habari ya ukatili wa jinsi na jinsia, mambo ya ukatili wa kingono, mambo ya haki za binadamu. Kutokana haya ni masuala mtambuka na jinsi nchi yetu ilivyo huwa imeingia katika swala zima la ulawiti wa watoto. Hivyo basi mwalimu kile wanachojadili kinaandikwa tarehe, walichojadili kinaandikwa muhtasari wake pale, kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 7. Na pia tukaongeza kwa kupitia shirika la TUSONGE, tukashirikiana nao swala zima la kuboresha ufundishaji wetu, ukawa ni japokuwa tuna mbinu za kufundishia ambazo ni mbinu shirikishi. Sasa mbinu shirikishi ambayo inazingatia ufundishaji unaozingatia jinsi na jinsia, ambapo kama mwanafunzi anafundishwa darasani, mwalimu unatakiwa kuwashirikisha watoto. Sasa wakati ule wa kushiriki unatakiwa uzingatie kwamba labda amenijibu swali mvulana, sasa atanijibu msichana, mpaka unamaliza dakika zako 40 au 60 au 80 za kipindi. Na pia mradi huu umetuwezesha swala zima la mafanikio. Toka ulivyoingia shuleni kwetu tulikuwa tunafaulisha, lakini sio kiwango hicho. Kuanzia 2019 tulikuwa ukanda wa kijani. Matokeo ya mtihani wa taifa, shule ya msingi Mandela ni shule ambayo ni shule ya pili kwa manispaa ya Moshi kwa shule za serikali, na muda mwingine inashika nafasi ya kwanza kuanzia 2019 mpaka sasa kwa shule za serikali. Hata juzi mtihani wa pre-national kwa darasa la 4 shule ya msingi Mandela ilikuwa ya kwanza kwa shule za serikali. Tumeweza kuwashirikisha wazazi kwenye mikutano mbalimbali, mikutano ya wazazi ya darasa kwa darasa na mikutano ya wazazi kwa ujumla. Tumeweza kutoa elimu ya kuona kwamba mzazi akishiriki katika kumtunza mtoto wake ipasavyo, akishiriki kulipa michango inayohitajika kwa chakula cha watoto, itasaidia kumfanya mtoto huyu akae darasani, na mzazi asimpe mtoto fedha, kwa sababu fedha ni kitu ambacho kinamchanganya mtoto, kinamshawishi asikae darasani, atoke nje akatumia ile fedha. Akifika kule nje anakutana na watu ambao si wazuri, wanaweza kumdanganya na mwisho wa siku akafikia hatua ya kulawitiwa au kufanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wazazi wetu walikuwa na mwamko na waliweza kuitikia na hatimaye wakashiriki ipasavyo. Watoto wa shule ya msingi Mandela wote wanakula chakula kiasi cha kwamba watoto wanatulia shuleni na wanapata elimu kwa usawa, na tumewawezesha watoto kujiona kwamba yeye ni wa thamani, wa kike ni wa thamani, wa kiume ni wa thamani, wote wanapaswa kushiriki katika swala la ujifunzaji.
Baada ya kupata elimu hii nimeweza pia kuwa chachu kwa kupenyeza elimu hii ya haki za binadamu kuanzia ngazi ya shirika letu, kwa maana ya kuzungumza na kushare kile ambacho nimekipata kwenye mafunzo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendeshwa na TUSONGE. Na kila Ijumaa huwa tuna training ndani ya shirika jinsi ya kuweza kufundishana mbinu mbalimbali hususan zinazolenga masuala ya ukatili wa kingono kwa wanawake na watoto.
Mafunzo haya Kwa mimi niliweza kuyatumia baada ya kuyapata, kwa sababu pia mimi ni kiongozi wa mashirika yasiyo ya serikali Moshi, niliweza kushirikisha utaalamu huu au mbinu hii au mafunzo haya kwa viongozi wa mashirika, wakurugenzi wa mashirika, ambapo baada ya kuwashirikisha tulikuja na azimio la kuweza kutumia hii elimu kwenda kutoa elimu katika mitaa mbalimbali. Na mwaka jana kwenye ile siku 16 za kupinga ukatili tuliweza kutembea kwenye kata zote 21 za manispaa ya Moshi, na tuliweza kushirikisha mashirika zaidi ya 80 ambao waliweza kupita kwenye kila kata na kutoa elimu kwenye mashule. Lakini pia kupitia mafunzo haya tuliweza pia kutumia wataalamu wetu kuweza kutoa elimu katika vyombo vya habari. Tuliweza kutoa elimu ya masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia na kupinga ukatili wa kingono kwenye vyombo vya habari, kwenye redio za hapa Moshi. Kwa hiyo na pia tuliweza kufanya kupitia mradi huu, kwa elimu ambayo tulikuwa tumeipata, tuliweza kutoa elimu kwenye mitaa, kwenye masoko na pia maeneo ya wazi ambayo watu wengi waliweza kupata elimu na kupata msaada wa kisheria.
Kupitia pia mradi huu wa kukuza usawa, tumeweza pia kujifunza mambo mengi, kwa mfano mitizamo hasi, mila na desturi ambazo pia zinachochea kwenye masuala ya ukatili wa kingono na mikakati mbalimbali ya jinsi ya kuweza kudili na kuondoa changamoto hizo. Lakini pia tumejifunza umuhimu wa kukutanisha jamii na watoa maamuzi, hususan katika kushughulikia masuala haya ya ukatili wa kingono.
Asante. Na pia kitu kingine ambacho naweza nikakiongezea kwenye hii ni kwamba mbali ya sisi mashirika ya Moshi kuwa na ushirikiano na umoja, lakini pia tunashirikiana na mashirika ya kutoka mkoa wa Arusha, lakini pia kwenye wilaya nyingine, wilaya ya Hai tumekuwa tukishirikiana nayo, na pia imetupa fursa endapo panatokea fursa kule Siha huwa wanatushirikisha, lakini pia zinapotokea fursa Arusha huwa wanatushirikisha. Kwa hiyo kupitia mradi umeweza kujenga daraja ambalo pengine lilikuwepo hapo kabla, ambapo ilikuwa inatunyima sisi fursa mashirika kushirikiana. Lakini pia kupitia elimu ambayo tunaipata ambayo ni ya kujenga usawa wa kijinsia. Unajua mwanzoni ilikuwa unaweza ukaitazama kama ni we ambao unashiriki ya mafunzo yanakuwa kama ya kwako binafsi, lakini hapana. Elimu ambayo tumeipata tumeweza kuitumia ndani ya mashirika yetu, imeweza kusaidia kujenga umoja katika miongoni mwa wafanyakazi. Imekuwa elimu hii imeweza kutupatia mwanga zaidi katika kutekelezaji majukumu yetu kwa urahisi, kwa sababu kupitia paneli imesaidia kuweza sisi kujifafanua au kuweza kutupatia mwanga mkubwa katika utekelezaji majukumu katika mashirika yetu.
Ni matumaini yangu kuwa tumesikia na kujifunza mengi katika masuala mazima ya kutokomeza ukatili wa kingono kwa kupitia sauti za wanajamii, kwa zile stori za mafanikio waliweza kutuambia. Hii inatuonyesha wazi kwamba yote yanawezekana pale tutakapoweza kushirikiana kwa pamoja, tukiwa tayari kubadilisha fikra, mitazamo yetu, tukiwa tayari kushirikiana kwa pamoja, kujengeana uwezo na kuweza kupambana katika masuala mazima ya ukatili wa kingono, hasa kwa kuweka mikakati endelevu ya kuweza kutusaidia sisi kufikia lile lengo la kuona kwamba kila mmoja wetu ana uwezo, ana nguvu ya kuweza kupambana na masuala haya na kutimiza kazi za kutokomeza ukatili wa kingono ambazo zenye kukuza usawa ndani ya jamii zetu. Hivyo hatuna budi kuona umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja, tukiwa kama viongozi wa serikali, tukiwa kama viongozi wa dini, tukiwa kama viongozi wa mila, lakini hata sisi wanawake na wakina baba na vijana kwa pamoja wetu na watoto, namna ya umuhimu wa kufunguka na kusema yale yaliyo ya kweli, ili tuweze tukapona akili zetu, fikra zetu, lakini tukawa na nguvu ya kupambana na huu ukatili wa kingono ambao leo kithiri ndani ya jamii zetu. Nasi kwa pamoja kupitia shirika hili la Tusonge tunasema sote tuwajibike kutokomeza ukatili wa kingono.